Ukibaki
Hili begi lina baraka.
Ae bwana, wewe unauliza hichi kibegi na hivi sasa hivi kikichukua kikombe sijui itakuwaje, sijui utanikamatia wapi bwana. Kibegi kimechukua kombe alafu huwezi kukikamata kamata ovyo ovyo. Maana yake ni kwamba
Kwa kesho kinabeba kombe la kafu.
bwana, hili ndio kombe ambalo tunatamani, na mimi niko tayari hata kama makombe yote wakisema bwana, sasa makombe yote nyie msibebe, bebeni moja tu, ikiwa ridhaa hiyo bwana, sisi tunachukua kombe hili tu, hili kombe la heshima.
Nini nawaambia wanasimu wenzako kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Hivi sasa ni kauli mbiu yetu ni kuelekea mchezo huu. Hatuna mazungumzo mengine yoyote yale, hakuna, hatuhitaji mtu atuchanganye katika kipindi hichi. Sasa hivi tunazungumzia mambo.
Kwa nini mnaogopa ogopa kuwataja watu kama mna ujinga?
Hapana, hatuwaogopi watu, bali watu ndio wanatutafuta kaka. Kuna watu wamekuja na matawi yao kwa ajili ya kuharibu hii mechi. Hizo za ndani nakupa, wapo na watakuja na utawaona wamejiandaa vizuri. Sasa sisi tunajipanga vizuri pia kukabiliana nao, kwa sababu tunaamini kabisa hii sio mchezo wa kunani wa kupoteza.
Kwa hiyo ni kwamba mna maadui.
Sisi tuna maadui kwa sababu unakosaje maadui na unafanya vizuri? Hata wewe ofisini unaweza ukakutana na maadui kwa sababu unafanya vizuri. Sasa Simba
Kwa hiyo mtakabiliana nao, mmejipanga kabiliana nao.
cha kwanza ni kuwadhalilisha kwa sababu unapokuwa unafanya vizuri lazima mpinzani aone haya namna gani ambavyo anaweza kukukabili. Na umeona tulivyofika hapa, hamasa zimefanyika, umeona namna jinsi ambavyo watoto yatima wamepata haki zao za msingi. Hii yote ni kuelekea kwamba tunapambana na maadui kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na baadhi ya watu wako porini kupambana kwa ajili ya hili jambo bwana. Hili jambo si la mchezo mchezo.